Bana.
Ah, mi kwanza usiniite mzee mzee.
Ai.
Mimi mambo ya uzee unaniita mzee na mimi ni kijana. Hiyo kwanza ni kunidharau.
Ai bana, ai usikuwe hivyo.
Nisikuwe hivyo nikuwe aje? Kwanza wewe ni fake friend. Wewe ni fake friend. Mzee mnajifanya sasa mlisema our unifying factor is poverty.
Fake friend kwa nini?
Wakati tuko na shida ndio tuko pamoja, lakini ukishapata pesa una cut off mamurio wako.
Ai, pesa gani bana na venye kimeniramba?
Kimekuramba wapi?
Ai usiki.
Kimekuramba wapi? Na naona hata hujapata kipara. Unajua kurambwa ni nini?
Ai. Ai, nilikuwa kwa ngoli bana hadi huku nimeingia jana. Usikia hadi nimelala nje.
Tumelala nje.
Si ndio sana nilikuwa nyumbani mkoro wangu alikuwa amegonjeka bana.
Mkoro wako alikuwa amegonjeka?
Eh bana, alikuwa amegonjeka hadi bili ilibidi tuuze shamba.
Ai, kwani mlikuwa na shamba? Alijua wewe ni rich kid. Kama mlikuwa na shamba mzee, una ay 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 ay. Siasa si hata afadhali nyinyi.
Ai, sasa usikii tu nikale, si nikale tu kashamba mtu ugaiwa hapo.
Oh, ni ile ya kuachiwa, ni ile inheritance.
Si ndio ile ya inheritance.
Wa wa wa. Kwa sababu nyinyi mnakuanga mpaka na ancestors wa kwenu.
Sasa unajua hiyo ni ya
Sasa unajua nyinyi, mimi kwanza kitu najua na kuuza shamba ya nini ya inheritance. Unaweza shikwa na kitusi. Unajua hivyo? Mimi kwanza mimi hapo kwa kitusi mzee, mimi kwanza nimeanza kuogopa tukikaa na wewe.
Ai, kitusi nilikwambia.
Juu unaweza enda hivyo unigoatije.
Hapana, kitusi ni mambo ya dunia. Hiyo haiwezi kunyita mzee.
Oh, alafu sasa.
Ah, saa maana hadi nilikuwa nakutafuta najua wewe ni muri wangu bana.
Hapana, hebu kwanza nikuulize, mkuru wako alipona?
Ah. Eh, alipona.
Bas. Sema furaha.
Ai furaha, ai furaha gani bana?
Sema furaha mzee. Usikii kwanza unafaa kwanza utoe form juu ya hiyo story. Tu celebrate kupona kwa mkuru wako.
Ai furaha gani bana? Saa wewe hata hujasikiza nikwambie nini imenileta hapa bana.
What are you saying, bwana?
Mzee unaniambia kwani umeletwa na nini mzee? Na si umekuja miguu nikiona.
Ndio, nimekuja mguu lakini saa ningekuwa na pesa ningekuwa na gari bana.
Na ni nini imekuleta mzee? Unakuja kuniambia ati umeletwa na nini?
Saa. Unajua sometimes ni vizuri mzee kujiongea bana. Mwanaume anajiongea hivi.
By the way ni ukweli. Unajua inafikanga mahali mzee kwa hii maisha, usipofunguka mzee unaweza funguliwa na maisha mzee.
Eh. Saa bana sikiza. Mimi huku bana, si nakwambia nimeingia jana.
Mzee kwani utashinda ukirudia kitu moja mara ngapi?
Saa venye nilifika nilipata hadi keja yangu ilifungwa bana.
Ai walai.
Ilifungwa saa caretaker.
Na siongee na caretaker.
Caretaker nimejaribu kuongea na yeye. Asikii.
Ati asikii. Anafaa asikie. Mimi wacha nikwambie kitu moja mzee.
Hmm.
Mimi naamini hakuna mtu. Sisi wote ni watu. Sasa anakosa aje kusikia kitu unamwambia?
We unajua caretaker wewe?
What are you saying, bwana?
Kwani akona nini? Kwani wewe ulizaliwa yeye akanyambo ati uko na tofauti na yeye?
Wewe huyo mzee ukuwa mgumu bana. Nimejaribu asikii hata asikii kitu.
Anafaa asikie. Weka ukijua anafaa asikie. Endelea na story before. Juu umeanza kukuja sana hata wewe. Mzee ni useme kile unasema haraka mzee.
Saa sikiza. Saa si nimekuambia saa keja yangu ilifungwa nilikuwa na deni ya 10K. Saa najua ni muri wangu kwa sangi maform form hivi hivi.
Ah yeah, mimi nayo form mzee sijaikosa.
Saa nilikuwa nataka nitolee tu ka form saa hadi kaa si hiyo 10K. Hadi kaa ni tano. 5K pekee. Hizo zingine nitatafuta sababu mi mbele nyuma. Mbele nyuma hadi niko tu na 3 so.
Oh. So unataka ni kujenge manzee hata uende convince caretaker.
Niende nione kama ataelewa bana. Ndio maana kutambua.
Na pia mimi inanimekia sense hivi, Unajua si rahisi, Venye umetoka kwa nyumba huko kwenye unasema ulifungiwa nyumba, ukakuja na hiyo barabara yote ukapatana na watu wako na magari hata hauwezi wasimamisha. Ukapatana na watu wako na manyumba na maploti hauwezi wasimamisha. Hata kuna watu wa kwenu wenye unaweza pigia haujapigia.
Na hadi wao sijawapigia simu.
Hiyo mimi si itasema ati ni kukosa akili ama ni kukosa kufikiria.
Nimekuja tu kwako.
Hiyo ni kumaanisha unanitambua sana. Na mimi nashukuru sana.
Nakutambua sana.
Mimi kama umeniweka hapo mzee. Ah, mazee kwanza shikilia manzee.
Bana.
Mimi kama unanitambua hivyo haki ya nani? We ni muri wa maana pia.
Ah, nilijua tu wewe utaniokolea wewe. Ah, wewe.
Ah, sisi ni wa maana basi. He, kama hiyo yote ni kutambuana.
Watu kaa nyinyi ndio nakwambianga nyinyi ndio mtaenda mbinguni bana.
Ah, ya. Umefanya hata nisikie. Ah. Aki, wewe hata wewe mbinguni utaona. Kama hivyo ndivyo unafikiria, hata wewe mbinguni utaona. Anyway, nimefeel hata Mungu anafaa tu aniletee baraka mingi.
Ni sawa, ni sawa.
Ndio watu kama wewe nisiwahi kosa wakihitaji.
Bana, hadi mimi nikiomoka wala siwezi kusahau. Wewe ni morio wangu.
Ah, sasa sikiza. Mimi nayo pesa niko nayo, lakini si mimi niko nayo hapa.
Lakini uko nayo, lakini si wewe uko nayo.
Si mimi niko nayo hapa. Ni story refu design, nikiweza anza kukuelezea saa hii, ndio uelewe, giza itatupata tu hapa.
Lakini uko na pesa.
To make the story short, hiyo pesa ni 20K.
20K itanisaidia bana.
Si ati nakupatia yote.
Oh, ah.
Ujue hapo nitakupatia 8300. Unacheki?
Hiyo iko sawa.
Sasa nguri ni yule msee anafaa nitumie. Unajua mimi nataka zikuje zikiwa 20,000 exactly, yeah.
Zikiwa zote.
Lakini sasa transaction cost ya kutumiwa ni 500. Unacheki?
500.
Sasa ndio maana naambia huyo msee kwanza usinitumie, nikutafutie hiyo transaction cost. Nimtumie hiyo transaction cost ndio akinitumia zikuje zikiwa 20,000.
Lakini si anaweza kutumia akate pale zikuje 19,500.
Hapana, si ninakwambia mimi kitu nataka ni zikuje zikiwa Zikiwa 20.
Oh, zikiwa 20. Ah,
Sasa umenipata.
Nimekupata.
Sasa usikii hiyo 500 ndio imefanya hata na si namwambia asinitumie kama sijamtumia hiyo 500.
Sasa hiyo 500 utatoa wapi?
Mimi unajua mimi nasemanga Mungu kuna mahali inafikanga kwa maisha unaambia Mungu sasa wewe hapa huko kwingine ni wewe nimeachia. Mimi saa hii nimengojea Mungu ajue kwenye nitapata hiyo 500.
Think twice. Think twice bwana.
Hivyo ndivyo kuko msee.
Na saa hiyo 5 so itatoka wapi na mimi mbele nyuma niko na 3 so pekee.
Uko na 3 so?
Yes, nishakwambia niko na 3 so.
Fanya aje? Eh? Nitumie hiyo 3 so. Eh? Nikimtumia 3 so, si atanitumia pesa yenye transaction cost yake ni 3 so, that is 15K. Akishatuma hiyo 15K, sasa tumtumie 200 ndio sasa atume hiyo ingine 5K.
Oh, ile 5K sasa zikuje zote 20.
Si ndio?
Alafu mzee ukuje hapa uniruke.
Simple.
What are you saying bwana?
Ah, wacha usitume basi. Mimi najaribu kukusaidia, unaona ni kama na take advantage.
Bana kama nikutuma.
Leta mzee.
Namba, eka namba.
Nashindwa mbona tunashinda hapa tukistruggle kufikiria. Hmm? Si nimekwambia mimi sijai kosa solution mzee.
Ah, wewe ni mori bana. Hebu angalia kama imekuja.
Ah, bas. Hata hakuna story ya kukaa, naituma tu saa hii saa hii.
Wewe tuma saa hii tuone venye itakuwa.
God have
The minute you were born, it got risky.
Ndio hiyo imeenda.
Zimeenda.
Yeah.
Ah, nilijua tu.
Yeah.
Wewe huwezi kosa kunisaidia bana.
Manze inakuanga hivyo mzee. Mimi mzee akiwa na ngori mzee, kama nina huo uwezo siwezi kosa kusaidia.
Wewe ni morio. Kama kuna watu wataingia mbinguni bana.
Yeah.
Ni nyinyi usikii.
Ya, sasa fanya aje?
Aje.
Nipe simu yako nimpigie ndio nimwambie atume pesa ya hiyo transaction cost.
Haya, atume saa hii bana. Labda utumie kwa chap chap.
Haina pressure mzee.
Sawa.
Unaona ni mzee tunafanya business naye hata najua nini namba yake offered.
Ah, ni mzee wa mafomu.
Eh. Yo, kibro. Ni aje? Si nimekutumia 3 so hapo saa hii ni nini? Sasa fanya aje? Si nilikuwa nimekwambia leo hatuinami. Nilikwambia Mungu ata come through. Wewe endea unga na mboga mzee, nakuja saa hii saa hii. Ah, wazi. Man, shukran manzee.
Ati unga bana.
Mimi acha nikwambie kitu moja bro. Eh? Bro, kaa kuna mtu amenisaidia ni wewe. Usikii manzee nimeinama siku mbili mzee.
Hebu kwanza niambie sababu sikuelewi.
Ni nini hauelewi mzee? Mzee wewe ni Mungu amekutuma bana.
Hujainama bana, mimi nalala nje.
He? Nini?
Pesa yangu, pesa yangu.
Pesa gani?
Ah, si mzee ulikuwa umeniambia utanisaidia.
Si ndio mimi naweza kusaidia
Hadi nikakupea story yangu yote bana.
Mimi ningekuwa na uwezo ningekusaidia.
Yaani hiyo time yote ni time ulikuwa unaestia hapa.
Mimi si unajua tu kitu naweza kusaidia saa hii nayo ni advice.
Advice gani? Mimi sasa hii sitaki advice, nataka pesa.
Mzee acha nikwambie. Eh? Unaona hivyo venye unaniambia ati caretaker ati sijui hasikii. Unaona hivyo venye umenipea hiyo story yako mpaka nikaisikia. Eh?
Sasa
Enda tu, enda uambie caretaker the same same thing. Hivyo tu venye umeniambia na usirukililie mahali.
Caretaker hawezi sikia.
Mzee zinakwambia aje? Unaona tu hivyo venye umeniambia. Hivyo tu. Hivyo ndio tu naweza kusaidia. Ah, ni hivyo. Nini?
Unaenda.
Mimi mzee hebu niende nipike.
Ah, bana kijana.
Nini? Ha?
Oh my God.